Neymar da Silva Santos Neymar Jr. Mwisho wa siku lazima tushinde. Mwandaji na msimulizi wa makala haya, langu jina mimi ni Kefasi Kiakrobatiki. Miongoni mwa kauli zogozika kwa vijana ambao ni wasakatonge ni pamoja na wao kujiombea mema kwenye harakati zao kwa kupeana moyo kuwa hata kama ni usiku lazima giza liishe na kukuche tena. Kumewahi kutolewa kauli na wahenga isemayo, daima usiwalaumu watu kwa kukuangusha, bali jilaumu mwenyewe kwa kuwategemea sana watu hao. Hata vitabu vitakatifu vikaongeza kuwa amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Mimi ndugu zanguni nimekuja leo kama ilivyo ada. Oh, hii ada inaweza kuleta shida baadaye, maana huu ni wakati wa kuilipa. Basi niseme kama ilivyo kawaida, na leo niko na fundi wa soka, huyu ni Neymar da Silva Santos Neymar Jr. Ni jitihada za madaktari na manesi ndipo Binadini na mzee Neymar Senior wakapata mtoto wa kwanza. Ingawa maisha hayakuwa rahisi hata kidogo, lakini walifurahi kupata zao la ndoa, yani mtoto. Licha ya ugumu wa maisha, lakini hawakutoa mimba hata, na kuomba Nerea usitoe mimba yangu, maana Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. Neymar Jr amezaliwa mnamo tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1992 huko kwenye mtaa wa Mogi das Cruzes, Sao Paulo nchini Brazil, mitaa ambayo mbele ni nyumba na nyuma ni jalala, yani mitaa ile ya uswahilini, na uporo ni mwingi sana, lakini kipaji hakikufichika wala kupotea. Akiwa na miezi 4 kijana alipata ajali mbaya sana ya gari ambayo isingekuwa Mungu basi kijana angepotea mazima. Hiyo siku alipata ajali ya gari ambapo baba yake alikuwa anaendesha, lakini kwa sababu ya mvua kubwa basi ilikuwa ngumu kuona mbele kuna gari, ndipo wakagongana uso kwa uso na gari jingine, ila wote walipona. Ama kwa hakika Mungu sio awilo. Neymar amezaliwa mwezi wa pili, mwezi wa malavidavi na mahaba, yani mwezi wa mapendo mubashara. Basi ndiyo maana nyakati zake amegawa sana malavidavi ya soka kiwanjani. Simply he is a phenomena. Akiwa mdogo sana alikuwa na kawaida ya kumsaidia mamaye kupika. Basi hata upishi wa boli kiwanjani amejifunzia jikoni, ila hata soka analopiga kwa sasa ameanza akiwa mdogo sana, kwani kila kinachoonekana mbele yake ilikuwa lazima akipige. Wakati ambapo Neymar Jr akiwa mtoto mdogo, baba yake Neymar Senior ndiyo wakati ambao alikuwa anaacha kucheza soka, ingawa amecheza kwenye soka la levo ya chini.